Eyo, eyo, mambo vipi mfaji wetu wa Fetty Media? Basi nikwambie ni siku nyingine au muda mwingine tena, nyakati nyingine tunakutana hapa Fetty Media kwa ajili ya kuhabarishana, kupeana habari moto moto kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni, especially hapa nchini kwetu Tanzania na kwengineko ulimwenguni, as I said before. Kitu cha msingi ambacho ningependa ukifanye kabla hatujafika huko wala hatujapelekana huko kwenye mahabari moto moto ambayo tumekusogezeni kwa siku hii ya leo, moja kwa moja chukua hatua hii, ka subscribe, turn on notification, then moja kwa moja utakuwa mtu wa kwanza kuzipata habari zetu tunapokuwa tunaziachia kutoka hapa Fetty Media. Na wacha nikudokeze tu kwamba siku ya leo kuna jambo kidogo ambalo limezua mengi, na limefanya watu wa maki na wamuhisi vibaya au wachukulie kitu kile kwa ubaya zaidi juu ya jambo ambalo lilifanya ndugu yetu huyu msanii kutoka hapa hapa nchini Tanzania ambaye alikuwa au ni mtu ambaye anapendwa kwa sasa na yuko katika ile top 4 au top 3, huwezi kumkosa Marioo. Namzungumzia shemeji yetu huyu Marioo kwa dada yetu pale Paula. Lakini kuna jambo kidogo amefanya linaonekana kama like a diss kutoka kwenda kwa baba wa kambo, aliyekuwa baba wa kambo wa dada huyu Paula Kajala. So kitu cha msingi ni kwenda sisi moja kwa moja mpaka pale tutapokuwa na sign out ili upate ku understand what I'm talking about. Unaweza kusema huyu naye anazungumza nini kila siku, Paula Kajala, Paula Marioo. No, no, no. Cha msingi twende moja kwa moja ukapate kukijua kile kitu ambacho tumekusogezeeni kwa siku hii ya leo. Bro, mambo vipi?
Poa poa, vipi?
Salama salama, maisha nasemaje huko street na mambo mengine?
Mungu anasaidia kama hivi tunaishi, tunapumua, kikubwa uzima tu bro.
Ndio.
Yeah.
Alright, moja kwa moja bwana, tusiwachoshe sana ndugu zetu. Tumewasogezea habari ambayo inamhusu kijana ambaye anafanya mziki mzuri na watu wengi anapenda. Sio wanawake tu, mpaka wanaume, watu wanaojitambua na wasiojitambua. Nikizungumza hivyo bwana, naweza nikakosea. Watu wazima na age tofauti tofauti wana appreciate mziki ambao anafanya Marioo. Wewe unadhani kitu kipi ambacho kimemfanya au kinamfanya mziki wa Marioo kumvutia kila mtu? Akisikia ile melody, akisikia voice pale Marioo anakuwa okay, this person ni mtu ambaye ana kitu unique.
Kikubwa ni kwamba Marioo anajituma sana. Ukiachana afu ukizingatia ni msanii ambaye saizi naweza nikasema ni muda wake. Maana kila ngoma akitoa unaona mwenyewe mtaani jinsi inavyosumbua. Kwa hiyo ndio maana anakuwa anazungumziwa sana kwa sababu anafanya kazi nzuri sana. Yeah.
Okay. Naomba nigongelee nyundo hapo hapo alafu twende moja kwa moja tukawaplaye au tukazikishe kile kitu ambacho kimeonekana au watu wamekielewa vibaya. Twende moja kwa moja kisikilize hiki and then tuna rudi soon.
Big announcement. Yeah. Tegemea collab muda wote na msanii. Msanii wangu niko naye studio. Big announcement. Yeah. Tegemea collab muda wote na msanii. Msanii wangu niko naye studio.
Basi ndo kitu kama iko bana. Ni video fulani ambayo inawaonyesha wawili hao, mtu na mpenzi wake, naweza kuzungumzia hivyo, Marioo pamoja na bintie mrembo kabisa mlimbwende kutoka hapa nchini Tanzania, namzungumzia Paula Kajala. Kwanza kabisa nikianza kumzungumzia Paula Kajala kwa dakika moja hivi, uko nadhani unamwonaje sasa hivi Paula? Amebezi kwenye masuala ya biashara yake ya nguo au kabezi sana na mapenzi na kiki ambazo zinakuwa zinaendelea kwa mtandaoni?
Paula naona kama amebezi upande wa tamthilia sana pamoja na mahusiano yake kwa kipindi hiki. Yeah.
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 Wewe kwa upande wako unaweza kaimfanya biashara yake kule drop, kwa sababu tunaona ndiyo real show ni kitu ambacho kinaonyesha ulili wa life ambao anakuwa anaishi, na vile kwenye mapenzi ya sio mgeni kwenye mapenzi, katoka na the first person ambaye tulikuwa tunamunderstand ni nani, Levan, but after that tukaja kumuona kwa Marioo, lakini kuna vitu vingine ambavyo vilikuwa vinaendelea katikati kama alishatokaga na hao wasanii wengine wengine.
Favor.
Kwa upande wako unachukulia kwa mwanadada kama huyu kidogo, yani kwa kama limbukeni sawa mapenzi, anapokwenda upepo bendera hivyo hivyo, nitakwenda na upepo huo, nitajichetua imradi life this song.
Kifupi ni kwamba hatuwezi jua yeye ana target nini. Unaweza kujua kwamba kwa wakati mwingine unaweza kujua kwamba ni mahusiano ya kweli afu kumbe watu wanafanya biashara. Unajua bwana wasanii bwana wana mambo mengi sana.
Yeah.
Kwa hiyo mimi siwezi nikamlaumu sana wala siwezi nikanani. Pengine labda kuna kitu anakipata kupitia jinsi anavyoishi lifestyle yake. Kila mtu ana lifestyle yake.
Alright.
Yeah.
Moja kwa moja clip hii ambayo inaonyesha akiwa studio, pengine unadhani je, kinaweza kika happen kweli wala tukaja kumsikia akiimba na future link kama ni Marioo?
Na vile vile tunakuja katika swala la pili, question like because yuko na shisha na alivyokuwa nani ule moshi akafanya kama na kitu ambacho ni idea ya mtu fulani, msanii mkubwa tu, namzungumzia Harmonize. Unadhani kwa nini ameamua kwanza maeneo ya studio and then akatuambia pale soon ngoma na msanii? Hakumtaja nani, hajamtaja msanii gani, ila kule nyuma tunamwona nani, bibie Paula. Wewe unadhani hiyo collab itakuwa ya kwake yeye na Jeshi au ya kwake yeye na Paula? Na why katumia iko kiintro cha msanii huyo Harmonize moja kwa moja?
Kiufupi ni kwamba hata Diamond wakati yupo katika mahusiano na Hamisa Mobetto, hamna mtu ambaye alitegemea kwamba Hamisa Mobetto siku atakuja kuimba. Ushaona? Kwa hiyo hivi vitu ni vitu ambavyo vinawezekana. Na kuna mwanadada mwingine naye Nai, hamna mtu ambaye tegemea baada alikuwa na mahusiano na nani, na Moni.
Umeona?
Yeah. Kwa hiyo ni vitu tu vinatokea tu, mtu anaweza akapata mood tu, ngoja niimbe, afu waga sometimes vinatiki kwa sababu wanakuwa katika yani majina makubwa. Kwa hiyo inakuwa haitumii nguvu sana. Ukiangalia na muziki wa saizi, ukipiga mapiano umeimba tu, mradi umeimba unatoboa.
Kwa upande wa Paula umerelate kwa sala la Diamond kutoka na Hamisa kidogo, tumeona Hamisa ameswitch kaja kuingia kwenye nini? Kwenye mziki. Lakini tuliona mziki sasa hivi tena ka left ameuacha. Vipi kwa Paula? Nadhani kama anakuja kuingia mziki ataweza kustahimili game ila mziki?
Mwingine anaweza akakomaa. Kwa mfano kina Mbarulu wale kwa mavideo vixen, lakini saizi mavideo queen, lakini saizi wanaimba fresh wakina Gigy Money, na ni watu ambao kila siku wanafanya ngoma, wanafanya vizuri, wanazungumziwa na wanazidi tu kwenda viral. Yaani ni kitu ambacho kinawezekana, ni yeye tu akijituma. Unajua unaweza ukatoka afu katika mziki ukajifunza baadhi ya mambo afu ukawa mkali kuliko hata wale ambao wewe ulikuwa uimbi wao wanaimba. Ndio kitu ambacho kinatokea.
Alright. Na kile kitu ambacho amekitumia pale like kikozi fulani ambacho tushazoea sasa hivi ndo like idea nani ya Konde Boy. Unadhani kwa nini Harmonize ametumia hiki alafu pale soon ngoma na msanii haja mention nani?
Marioo. Sijajua, pengine labda anataka wa nani, kama ilivyotokea hivi. Amekuwa tu nini inazungumziwa. Pengine labda wanataka hicho kitu kizungumziwe ili tujue kabisa ngoma inafuata na fulani. Yeah, ili wamuhusianishe na mtu pale. Maana Harmonize ni mtu ambaye anazungumziwa sana. Ukimzungumzia Harmonize lazima utoke. Yeah.
Moja kwa moja tumeona Paula na mama yake kidogo ni masapota wazuri sana kwa team. Akishakuwa na Harmonize watamsupport Harmonize na ngoma zake kama unakumbuka.
Yeah.
Na sasa hivi Marioo tena Rayvanny tunakumbuka, na hata pia kwa Marioo pia tunaona hiki kitu. What if ikija kutokea collabo kati ya Marioo na Harmonize, unadhani itakuwa na support ya kutosheleza au ndo watafanya tu no way sasa, kwa sababu yuko mkwe au kwa sababu yuko mpenzi, acha tu support iende?
Sasa hapo kwa hapo ndo sijajua akili yao itatuma vipi. Ushaona? Pengine labda wanaweza wakakaza kwa sababu upande ule washaondoka, ushaona? Kwa hiyo hapo sijajua na natamani itokee hivyo ili nijue ni kipi ambacho kitaendelea.
Okay, mimi nikushukuru sana.
Asante.
Basi nikushukuru pia na wewe ambaye ulikuwa na sisi. Tuna sign out. Bye bye. Fetty Media, better for life.